So how are you managing your focus? How are you managing your focus? That's why we pray all the time. That's why we fast. That's why we go to church. That's why we give. That's why we do this, do that. We don't only want to enter heaven, but we also want to be like Jesus. So how are you managing this? You need grace.
Unahitaji neema.
Such is not easy.
Hiyo haiwezekani.
You need grace. Tell your neighbor, you need grace.
You need grace.
Tell your neighbor, you need grace to maintain your focus. Because without grace, what happens is what? You will get tired.
Pasipo neema basi utachoka.
Without grace, you easily get bored.
Pasipo neema utachoka.
Without grace, you can easily give up.
Pasipo neema utaacha.
Say, Lord Jesus. Loudly say, Lord Jesus, give me grace.
Lord Jesus, give me grace.
Give me grace
Give me grace
to be like you.
to be like you.
To be like you all the time.
To be like you all the time.
In Jesus' name.
In Jesus' name.
Amen.
Amen.
Today, I stand here to report God's message to you.
Leo nasimama hapa kuleta ujumbe wa Mungu kwenu.
I have a message from God.
Nipo na ujumbe kutoka kwa Mungu.
You can choose to receive.
Unaweza kuchagua kupokea
You can choose to ignore.
na unaweza pia kuamua kukosa kupokea.
Man has free will to choose. Man has free will to choose. You can choose to take it. You can choose to leave it.
Unaweza kuchagua kupokea na pia unaweza kuchagua kuto kupokea.
But I pray to the Father that all of us gathered here today, our hearts will hear the voice of God.
Lakini ninamuomba Baba, mioyo yetu itasikia sauti ya Mungu.
Our hearts will hear the voice of God.
Mioyo yetu itasikia sauti ya Mungu.
If you are counted amongst those people, can I see your hands?
Kama umehesabiwa miongoni wa wale watasikia, nione mkono wako.
Hallelujah. Now,
Sasa
the Lord said to me,
Mungu alisema nami,
I want to tell you the reason, the cause of my people problem.
nataka nikuambie sababu na chanzo za shida za watu wangu.
He said to me, my servant, most of the issues my people are going through now
Alisema nami, mtumishi wangu, hali nyingi ambazo watu wangu wapo ndani yake leo sio shetani.
is not Satan. You know, today, over the week, I've been praying, Lord, give me grace to lay hands on people. Give me grace, Lord, to lay my hands on them. And then this morning, God said, no.
Asubuhi ya leo Mungu akasema hapana.
It's a good prayer, but God said, no. I said, what is it then? The Lord said,
Ni nini basi?
most of these people do not have demons.
Wengi wa hawa watu hawajapagawa na mapepo.
They do not have demons.
Hawana mapepo.
But the cause of the problem in many
Lakini chanzo za shida ndani ya wengi
is their own choice. Is their own choice.
ni kwa uamuzi wao wenyewe.
I say, this is strong message. He said, you are making a good prayer.
I was praying, Lord, over the week, give me grace.
Nipe neema, nipe neema, niwekelee watoto wako mikono.
Give me grace, Lord, to lay my hands on your children. Lord, touch them through my hands.
Baba waguze.
And the Lord said, no.
Lakini akasema hapana,
I want to show you something.
nataka kukuonyesha kitu.
The cause of many
Chanzo cha wengi
is not Satan, it's not demon.
sio shetani wala mapepo,
It's their own choice.
ni kwa uamuzi wao wenyewe.
So how can you choose trouble?
Basi unawezaje kuchagua shida?
How did these people choose problem?
Watu hawa waliwezaje kuchagua shida?
How did they choose poverty?
Waliwezaje kuchagua umaskini?
How did they choose attacks?
Waliwezaje kuchagua kushambuliwa?
I God say, I will show you.
Na Mungu akasema nitakuonyesha.
So please pay attention to this message.
Basi tafadhali kuwa makini sana kwa ujumbe huu.
This message will deliver you
Ujumbe huu utakuweka huru
just by listening to it.
kwa kusikiza tu.
You don't need anyone to pray for you, but you listen to this message, it will deliver you.
Hauhitaji yoyote kukuombea, bali ukisikiza huu ujumbe utakuweka huru.
Because the Lord said to me, most of them are not demon possessed.
Kwa sababu Mungu ameshasema wengine wao hawana mapepo.
It is their choice to be in problem.
Ni kwa uamuzi wao wenyewe kuwa ndani ya shida.
How?
Kivipi?
By what you are doing.
Kwa kile ambacho unakifanya.
Quickly, let's go through the book of Malachi chapter 1, verse number 6. Malachi chapter 1, verse number 6. The Bible says, a son honors his father, and a servant his master. If then I am the father, where is my honor? And if I am a master, where is my reverence? Says the Lord of hosts. To you priests who despise my name, yet you say, in what way have we despised your name? Verse 7, you offer defiled food on my altar. But you say, in what way have we defiled you? By saying, the table of the Lord is contemptible. Verse 8, and when you offer the blind as a sacrifice, is it not evil? When you offer the lame and the sick, is it not evil? Offer it then to your governor. Would he be pleased with you? Would he accept you favorably? Would he accept you favorably? Says the Lord of hosts. So the cause of our problem
Chanzo za shida zetu
is failure to give God honor.
ni kukosa kumheshimu Mungu.
Tell your neighbor, failure to give God honor. Say it again, failure to give God honor. How?
Kivipi?
Failure to do what God say we are supposed to do.
Kukosa kufanya kile Mungu anasema tunatakiwa kufanya.
Failure to follow God's instruction.
Kukosa kufuata sheria za Mungu.
Failure to acknowledge God and give him number one priority in our lives.
Kukosa kumtambua Mungu na kumpa nafasi ya kwanza kwa maisha yetu.
Ask your neighbor, is Jesus your master? Is your master? Do you really honor him the way someone is supposed to honor a master?
Kama Yesu ni Bwana wako, je, unamheshimu jinsi mtu anatakiwa kumheshimu Bwana wake?
Look at this example. Some of us here, maybe you are employed.
Wengine wetu hapa labda tumeajiriwa.
Sometimes even when you meet your boss,
Wakati mwingine ukikutana na tajiri wako,
you try to hide. You don't want to meet him face on face. You try to dodge.
unajaribu kupenya, hutaki kukutana naye uso kwa uso.
Some of you cannot talk before your boss because you hold them with reference simply because they pay you salary.
Wengine hatuwezi kuzungumza mbele ya matajiri wetu kwa sababu tunawaheshimu, kwa sababu wanatupa mshahara.
Some of us, we have so much reference to our biological parents. When you see your dad, you see your mom, you honor them.
Wengine wetu tunaheshima sana kwa wazazi wetu.
And that's good. That's good. Congratulations.
Hiyo ni vizuri.
Jesus is asking, if I am your master,
Yesu anauliza, kama mimi ni Bwana wako, iko wapi heshima yangu?
where is my honor? Bwana Yesu asifiwe. So how do we show honor
Tunaonyesha heshima namna gani?
so that we can find where the problem is?
Tutaonyesha heshima namna gani ndipo tuweze kujua shida iko wapi?
God will look at how we are doing what we are doing,
Mungu ataangalia jinsi tunavyofanya kile tunafanya, sana sana kwake.
especially to him, and determine whether that action has honor or has no honor. Go look at that action, the attitude behind it, the reason behind it, how you are doing it, especially to him. Is it according to the word? Does it have reference, fear of him?
Je, inaambatana na neno la Mungu?
Bwana Yesu asifiwe. And they say, the moment we do not honor God,
Tusipomheshimu Mungu,
we give room, not even for Satan,
sio kwa shetani,
for all manner of negativity. Even without Satan, those foolish things, they begin to follow us.
mambo yote mabaya yataanza kutufuata.
Let me tell you, for Satan to follow a believer,
Kwa shetani kumfuata mwamini sio rahisi,
it's not easy. It's not easy.
si rahisi.
It is us who open doors for the enemy.
Ni sisi humfungulia adui mlango,
Because the moment we refuse to honor God, to hold him with reference, the moment we refuse to do what he says,
kwa sababu tunapokataa kumheshimu Mungu
it automatically means
inamaanisha
we have no connection with God.
hatuna uunganiko wote na Mungu.
Therefore, what happens when Satan is seated there in the spiritual realms? He will see us come to him.
Na shetani anapokuwa kule kwa ulimwengu wa kiroho anapata nafasi kwako.
Not him coming to us, us going to Satan.
Sisi kuenda kwa shetani, sio yeye kuja kwetu.
When we fail to go where God is,
Tukikosa kuenda pale ambapo Mungu yupo,
it means we automatically go where Satan is.
inamaanisha moja kwa moja tunaelekea kule shetani aliko.
I'm not saying Satan will come to us. I mean us going where Satan is.
Sisemi shetani uje kwetu, ninasema sisi huenda kwa shetani.
If you fail to visit God, it is a visit to Satan.
Tell your neighbor, if you fail to visit God, it is a visit to Satan. Come on, come on, say after me. If you fail to visit God, it is automatic visit to Satan.
If you fail to pleasing God, it's automatic. Ukikosa kumpendeza Mungu, basi moja kwa moja unampendeza shetani.
Na ukiangalia shetani hajaamka kuja mahali huko. No, ni wewe umeenda mahali shetani yuko.
The devil has not.
Unapokataa kuheshimu Mungu, it's a direct visit to Satan. Not Satan visiting you. That's why God told me some have no demons.
Wengine hawana mapepo.
It's their own choice.
Ni uamuzi wao wenyewe.
Hata shetani hajui kama unapambana na hiyo shida uko nayo, because hata kuja kwako, wewe ndio ulijipeleka kwa store zake ukachukua hizo takataka.
The devil did not come to you. You were the one who went to him and collected what you have.
Kwa kukataa kufanya vile Mungu anasema,
By refusing to do what the Lord said you should do.
kwa kukataa kumheshimu Mungu.
By refusing to give God honor.
Let me put it very clear. The moment unakataa kuheshimu Mungu is an automatic honor to Satan.
Unapokosa kumheshimu Mungu, basi unamheshimu shetani moja kwa moja.
Let's agree on this.
Tukubaliane kwa hili.
I don't know whether I'm talking to somebody.
Sijui kama ninazungumza na mtu.
If I'm talking to you, amen.
Kama naongea nawe sema amina.
The moment you fail to tremble before God, to honor Him, and before Him, do what He say and do it correctly. If you don't do that, it's an automatic honor to Satan.
Ukikosa kumheshimu Mungu na kufanya vile anavyotaka, basi unamheshimu shetani.
So now God is asking, where is my honor?
Mungu anauliza, iko wapi heshima yangu?
Where is my reference? In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
In Jesus' name we pray.
Kwa jina la Yesu tunaomba.
How will you know that you honor God?
Utajuaje kwamba unamheshimu Mungu?
Is when your heart always puts God first in all things.
Ni wakati moyo wako siku zote unamtambua Mungu kwanza kwa kila jambo.
In everything you are, everything you have, when your heart acknowledges God number one, that is honor to God.
Kwa kila kitu ulicho nacho, kama moyo wako unamtambua Mungu wa kwanza, basi unamheshimu Mungu.
The place we have just read right now, the Bible talks about God's honor as our Father, as our Master, His reference, His name. Where is it? And it gives an example that you people keep on giving me divide, substandard worship. You people continue giving God substandard worship.
Nyinyi watu mnazidi kunipa ibada iliyo na ulemavu,
Something that does not cost us anything.
kitu ambacho hakijatugharimu chochote.
My people continue to give me lame worship, defiled worship, lame worship.
Watu wangu ibada iliyo na ufofu,
In other words, the Bible calls it blemish. Blemish means something that is not complete,
kitu ambacho hakijakamilika,
something that is not the right one,
kitu ambacho hakistahili.
that is not worthy, like the sacrifices that were mentioned here. Those whatever you are giving to God, if it is not the right one, if it is not the correct one, the permitted one by the Bible, if it is not, yes, there is no honor. Bwana Yesu asifiwe.
Kama sio ile ambayo inatakikana, basi haina heshima.
Look at you and I today.
Tazama wewe na mimi.
What can you say is God's position in your life?
Unaweza kusema nafasi ya Mungu iko wapi kwa maisha yako?
What can you say is God's position in your family?
Unaweza kusema nafasi ya Mungu ni gani kwa familia yako?
What can you say is God's position in your business?
Unaweza kusema nafasi ya Mungu ni ipi kwa kazi yako?
What can you say is God's position in your marriage?
Unaweza kusema nafasi ya Mungu ni wapi kwa ndoa yako?
Is he number one or is alternative?
Je, ni wa kwanza ama
How will you know?
utajuaje?
How you acknowledge him?
Vile unavyomtambua.
How will you know what you give him?
Utajuaje? Kile unachompa, wakati wako,
Your time, your strength,
nguvu zako,
your possession, your ability.
uweza wako.
What is it that you give God?
Ni nini hicho unampea Mungu?
Because that will tell him who he is in your life.
Maana hicho ndicho kitakwambia Mungu ni nani kwa maisha yako.
Ambia rafiki yako, kile unapea Mungu
Kile unapea Mungu,
masaa,
masaa,
wakati, nguvu yako, mali yako, kile unapea Mungu kinaonyesha nafasi ya Mungu katika maisha yako.
wakati, nguvu yako, mali yako, kile unapea Mungu kinaonyesha nafasi ya Mungu katika maisha yako.
So hiyo inamaanisha kama kweli Mungu ndiye master kwa maisha yako, anything ambayo unapea Mungu, hata wakati, muda wako, nguvu yako na bidii yako, hata mali ulionayo, kama Mungu ndiye master kila kitu, maandiko inasema utapata unampatia the best na unampatia number one because he is everything to you.
Maana yeye ni kila kitu kwako, utampa kile kinastahili.
Lakini kama Mungu si master kwa maisha yako, that's why the Bible say utampatia lame.
But if he is not the master in your life,
Lame ni vitu masaa, utakula masaa yote, ikibaki kule manjioni ndio utampatia ile imebaki. Hiyo ni masaa ambayo ina lame. Lame. You give God something that is limping,
unampatia Mungu kitu kilicho
lame, blemish, that is not acceptable.
na ulemavu, akikubaliki.
Hata maandiko nasema hata governor wa nchi, governor, mtawala, kiongozi wa village, inasema hawezi mpea hiyo kitu unapea Mungu. Saa hii chief kesho akikuita saa 4 kwa ofisi, I'm sure utafika saa 3. Kweli ama uongo?
Kweli.
Lakini si tuseme ibada ni saa 3. Utakuja saa ngapi? Ndio ujue what I'm talking about. We give God lame, vitu kilema, unacceptable worship. What we don't need,
Tunampa Mungu kile kitu ambacho sisi hatuhitaji,
the wrong thing.
kitu kisichostahili.
Please put on the screen Leviticus 22 verse 20. What does the Bible say? Leviticus 22:20. I want to show you the cause of your problem. Don't blame Satan. Don't blame your neighbor. You should blame yourself. The Bible says, whatever that you are doing to God,
Chochote unachomfanyia Mungu,
whatever that you are giving God,
chochote unachomtolea Mungu, kama ni wakati wako, kama ni nguvu zako, kama ni upendo wako, kama ni kujitolea kwako,
whether it is your time, whether it is your strength, whether it's your love, whether it's your commitment, if it is not the best,
kama sio kile kizuri zaidi, kile kinastahili,
the correct, the acceptable, please don't give it because it will not be accepted.
basi usikitoe kwa sababu hakitakubalika.
Whatever has a defect, yani chochote kile kisiyofaa kulingana na vile neno inasema, yeah, you shall not offer, for it shall not be accepted on your behalf. And if your worship is not accepted, it means you are also not accepted. Tell your neighbor.
Kama ibada yako haijakubaliwa, inamaanisha pia wewe haujakubalika.
Come on, people of God, talk to me. Say, if your worship is not accepted, you are also not accepted.
If your worship is not accepted, you are also not accepted.
Usifikiri Mungu atakataa dhabihu zako na akukubali. Akikataa kile unafanya inamaanisha hata wewe amekukataa. And I had a vision
Nikakuwa na maono
in this way.
hivi,
Wakati ule tunafanyia Mungu vitu ambazo asifai, zile zisizokubalika, zile lame, defect, blemish, Mungu anapo reject, anapokataa, automatically naona huyu mtu anaenda mahali shetani amekaa, ananyosha mkono, anachukua magonjwa, anachukua rejection, anachukua joblessness. Na shetani mahali amekaa hata shughuliki na yeye, hata anashindwa huyu ni nani, ameingia territory yake. So kumbe automatically kule Mungu akikukataa, automatically it sends you to Satan territory. You must be clever in the things of spirit. Ndio unaona Daudi akisema, mimi sitafanyia Mungu ibada isiyo na maana, isiyo ni gharimu, isiyokubalika, isiyo na heshima, sitafanya mbele ya Mungu. Naye Daudi leo hii tunaimba uhusiano wake na Mungu jinsi ulikuwa. A man that honored God and God honored him.
mtu aliyemheshimu Mungu na Mungu akamheshimu.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
Glory to Jesus.
Tukufu kwa Yesu.
He continues to say, the illustration given in this book of Malachi is an example of what we do to God. A good example, we give God defiled food on the altar. Okay? Verse number 8 says, when you offer the blind as a sacrifice, is it not evil? Now look here. Let me tell you something.
Acha nikwambie kitu.
There is difference between sin
Kuna tofauti kati ya dhambi na ubaya.
and evil. Let me repeat again. Children of God, I want you to know there is difference between sin and evil.
Watoto wa Mungu, evil.
Sin
Dhambi
is simply not doing what God said you should do.
ni kukosa kufanya kile Mungu anasema tufanye,
Not following instruction.
kukosa kufuata maagizo.
But evil is greater than sin.
Lakini ubaya ni zaidi ya dhambi,
In fact, it is the consequence of sin.
ni matokeo ya dhambi.
When sin repeats itself, repeats itself, repeats itself, it builds up evil.
Mabaya yanapozidi kujirudia yanazaa mabaya.
So, maandiko nasema wakati ule tunaweka Mungu kule nyuma na tunajiweka mbele na tunampatia masaa na vitu, hata dhabihu, sadaka zetu, whatever, worship yetu, chochote tunampatia, tunampea zile vitu zina, na sisi tunajipea the best. Maandiko nasema, are you not evil?
Je, nyinyi sio wabaya?
Si wabaya, sister. Translation ya hivyo kwa Kiswahili inamaanisha, inaitwa maovu. Je, si hiyo ni maovu? Si baya. Maovu ni zaidi ya baya. So ukiwa na attitude ya kutokumheshimu Mungu katika maisha yako, yani hauna ile uoga ya kutetemekea Mungu kwa kile unafanya, hey, my God is my everything. Ukilack that, the Bible says, are you not evil?
Je, nyinyi sio waovu?
Haisemi, are you not committed sin? No, it says, are you not evil?
Nyinyi sio waovu?
Bwana Yesu asifiwe. And evil carry greater punishment than sin. That's why you see such evil automatically opens door For you to enter Satan's territory. Because when God rejects you, Satan will welcome you.
Mungu anapokukataa, shetani anakukubali.
Ask your neighbor, where is God's honor?
Where is God's honor?
We are living a time whereby people are so busy thinking about themselves until they've forgotten their creator. They have forgotten their maker.
Wamemsahau muumbaji wao.
Even after God has blessed us, He has healed us, He has delivered us, He has made us who we are today.
Hata baada ya Mungu kutubariki, ametuponya na kutukomboa,
No one thinks about God.
hakuna yeyote anayemfikiria Mungu.
Are you not evil?
Je, nyinyi sio waovu?
I'm talking to church. Are we not evil?
Je, sisi sio waovu?
Not sinners. I'm not talking about sinners.
Sio watenda dhambi, bali waovu.
Evil. E-V-I-L. The moment you have no honor for God, even in what you say,
Ukikosa heshima ya Mungu, hata kwa kunena,
the moment you lack honor to God, even in what you worship or give to God, or give to neighbor, whatever the needy, the moment you don't do it with the reference to God's greatness, the Bible calls you evil.
ukikosa heshima ya Mungu kwa kile, basi neno linakuita muovu.
Why?
Kwa nini?
Because you fail to recognize the majesty of our Lord God. You fail to recognize the power of the Almighty. Say, Lord Jesus, help me today.
Lord Jesus, help me today.
Say, Lord Jesus, help me today.
Lord Jesus, help me today.
In Jesus' name, amen.
In Jesus' name, amen.
Is it not evil?
Je, sio uovu?
Na maandiko inarudia more than once. Is it not evil? Wakati tunapea Mungu vitu blind, wakati tunapatia Mungu whatever lame, wakati tunapatia Mungu ibada ambazo hazifai, hatuna kutetemekea Mungu. Inasema, is this not evil?
Je, huu sio uovu?
So how do you expect God to bless an evil person?
Basi utataka aje Mungu abariki mtu kama ule?
How do you expect God to have mercy on such a person? Not even a sinner, but evil.
Mungu
The Bible says, I repeat again, Leviticus 22:20, whatever is not correct,
kile ambacho akistahili.
whatever has a defect. Defect means ile kitu isiyofaa, ile kitu ambayo haijakubaliwa na neno. Unajua vizuri hii haijakubaliwa na neno na unafanyia Mungu tu. Unajua vizuri neno inasema tumikie Bwana kwa mikono ina nguvu, si mikono imelegea. Lakini unatumikia Mungu na mikono migonjwa. Chochote ambacho ni blemish, defect, kisiyofaa, tafadhali usipatie Mungu. Maandiko nasema kwa sababu hakitakubalika kwa niaba yako. Na nimekuambia ibada zako zikikataa kukubalika, hata wewe haujakubalika. So God told me
Mungu aliniambia
the cause of the problem of many of my people
chanzo za shida za watu wengi
is because they don't honor me.
ni kwa sababu hawaniheshimu mimi.
They honor themselves
Wanajiheshimu wenyewe
and their own selves.
na wenyewe.
Who here is thinking about God's glory? Even as you are seated down, you are thinking about how you're going to make it in life. Who is thinking about how God is going to win?
Nani anafikiria vile Mungu atapata ushindi?
Who is thinking about how Jesus is going to be glorified?
Nani anafikiria vile Mungu atatukuka?
Most of us are thinking about how we are going to make it. Even the healing we are looking for, deliverance, the blessing we are looking for, is so that we can present ourselves super outside there.
Wengine wetu tunafikiria tu mambo yetu wenyewe.
Change your mind.
Badilisha akili yako.
Seek favor and blessing for God to be honored. Seek favor and blessing for God to be honored.
Tafuta kibali na baraka Mungu aweze kutukuka.
When Jesus is honored through you, he will automatically remember you.
Mungu akitukuka kupitia kwako, atakukumbuka.
He will automatically honor you. Say after me, if Jesus is honored through me, he will definitely honor me.
If Jesus is honored through me, he will definitely honor me.
Thank you, Lord.
Thank you, Lord.
Siku zote niwe karibu na wewe, karibu zaidi. Mungu wangu. Jesus must be honored, must be honored. Jesus must be honored in my life every day. If Jesus is honored through you, he will make sure you are honored. If Jesus is honored through you, he will make sure you are honored.
Kama Yesu ataheshimika kupitia kwako, atahakikisha pia wewe umeheshimika.
He will make sure you are honored.
Atahakikisha umeheshimika.
Thank you, Lord.
Asante Yesu.
Children of God,
Watoto wa Mungu,
whatever you are doing to God,
chochote unachomfanyia Mungu,
make him number one. Count him first.
mpe nafasi ya kwanza.
No matter how much it will cost you,
Hata kama itakugharimu nini,
give him the best.
mpatie kile kizuri zaidi.
If God blesses you,
Kama Mungu atakubariki, mkumbuke yeye kwanza.
remember him first. The church of today has forgotten even the issue of giving God tithe.
Kanisa la leo limesahau mambo ya kumtolea Mungu dhabihu.
When God blesses you with whatever he gives you, you eat everything. You eat everything.
Mungu akikubariki na kile anakupa, unakula kila kitu.
Even that portion that belongs to him, you don't give him.
Hata ile kidogo ambaye ni yake unaikula.
So how is he going to be honored?
Basi ataheshimika namna gani?
He gives you 12 hours of the day.
Anakupa masaa 12 ya siku
And he's asking just 1% of 12 hours.
na anataka tu moja kwa hayo 12.
Spend time singing songs of worship. Spend time praising him. Visit the sick. Pray for those in trouble. Whatever, whatever, whatever. No. We want to spend all the 12 hours making money for our own self.
Tunataka kutumia masaa yote 12 kutengeneza fedha kwa ajili yetu.
So you end up now even eating what is holy.
Unajipata umekula kile kitakatifu.
Tell your neighbor, make sure you don't live with holy things in your camp.
Make sure you don't live with all the things In your camp.
Because holy things belong to God.
Because all things,
Take it back to God.
take it back to God.
Vitu takatifu zile Mungu amesema hii ni yangu, usikae nayo sababu itaharibu zile vitu zako. Take it back to God. Itaonyesha Mungu unamheshimu anapoongea. Bwana Yesu asifiwe. Lakini generally kila kitu Mungu anatutendea, tunakusanya hizo vitu zote tunajiekea. Afya yangu, mali yangu, uzuri wangu. We forget the God that gave it to us.
Tunamsahau Mungu aliyetupa.
So the only thing you want to give God is you are fire, worship, prayer. What about the substance that God gave you? What about the time, the strength, the knowledge, the talent that God gave you? He also wants to be glorified through that talent. Kama ni talent ya music, muimbie nayo. Kama ni talent ya kuongea, evangelize nayo. Ambia watu Yesu anakupenda. Bwana Yesu asifiwe.
Amen.
So kuanzia leo anza kutafuta kwa maisha yako, Yesu atatukuzwa aje kupitia mimi? Kile ninachofanya, kile nilicho, kile niko nacho, natafuta njia Mungu apewe utukufu na nimpatie number one katika maisha yangu.
Amen.
Bwana Yesu asifiwe. Na nitarudia mstari wa 22 verse 20 Leviticus. Kama hautafanya vile neno imesema, usifanye, kwa sababu haitakubalika. Utakuwa umeharibu wakati bure. Maandiko inaposema mwinulieni Bwana mikono yenu, mwimbieni kwa furaha. So kama kuimba kwako si kwa furaha, ni kule kwa kusukumiwa. Piga makofi ile ya kusukumiwa, usipige, kwa sababu ukipiga ni bure.
Bure.
Hata ni heri usifanye kuliko kufanya na Mungu akatae. Ni heri usitoe kuliko kutoa na Mungu akatae.
Katae.
How are you managing it? That is the question. God's honor versus your honor. More grace. In Jesus' name.
Neema itoshe kwa jina la Yesu.
I'll take you back to the vision as I conclude my message. So the Lord said to me, I want to show you something.
Mungu akasema nami nataka kukuonyesha jambo.
Hallelujah. Nikawa, it's like I was watching a video in the spirit. The Lord said, watch carefully because I want to send you today to my people.
Mungu akasema tazama kwa makini, maana nataka kutuma kwa watu wangu.
Na Mungu alitumia image ya someone I know here. He said, look at this person.
Tazama huyu mtu.
Ameweka mikono yake like this. Weka mikono hivi. Sababu wewe ndiye naongelesha. Hata kuweka mikono inakushinda. Hivi. Sawa, rudisha. So akiwa ameweka mikono hivi, kuna vitu Mungu alirelease zikaja kwa mikono yake. Mikono yake. Okay? God said watch. Akaanza kukula. Na zile vitu zilikaa kama nyama. Sasa rudisha mkono, rudisha mkono. Inakaa kama nyama imechemshwa. I was keen to watch. Nyama imechemshwa. Very good looking. I said, watch. So ule mtu akaanza kukula, kukula, akakula, akakula. So pale kwa mkono kukabakia one piece. God said, watch, watch my people. So ile piece moja ilibaki, on the other side Kuna mtu alikuwa amekaa hapo, lakini sikuona uso wake, but niliona kinywa chake. So ule mpendwa akashtuka, karibu nimalize. Akachukua ile one piece na akaanza kuenda kwa ule mtu, ni kama anaenda kumpea, lakini kwa barabara akaiweka kwa mdomo, akaitafuna, akafuta hiyo supu iko ndani, ikabaki ile mnaitanga makambi, si ndio? Ile haina kitu, tunyama tulikuwa nje, akatoatoa ikabaki.
Makapi.
Lakini kwa sababu ni mwerefu, alikuwa na uwerefu wa juu, akaiweka hapa kwa mdomo. So akakaribia huyu mtu amekaa hapo kwa umbo kama ya malaika wa Mungu. How do I illustrate this? Look here. Ikiwa kwa mdomo, akamfanya hivi. In other words, anasema chukua ama nimeze. Chukua ama nimeze.
Meze.
Ukumbuke ni sehemu ya mwisho ndio anakumbuka nani? Mungu. So na hata kumpea hampatii na mkono, ameshai, Wakamba wanasemanga kupimbita, ameichuna chuna ikabaki mfupa. Hataki kumpea na mkono, anaiweka kwa mdomo, chukua ama nimeze. So niliona amechukua kwa mdomo pia, lakini akatoa kwa mdomo wakati I believe it was the angel of God, akatoa. Sasa huyu mwenye anampatia na mdomo akiwa asha kunywa hiyo supu yote na akakula tu nyama imebaki kidogo, kwa mind yake the Holy Spirit alikuwa ananiambia anajifanya kwamba huyu hataelewa vile amefanya. So the one ambaye alikuwa ana receive naye akareceive tu na mdomo, akachukua, but akatoa kwa mdomo, akanifanya hivi, angalia watu wangu vile wananifanyia, ni mfupa, supu yote imetolewa, na ndio tunaweka kwa mdomo ya Mungu. Chukua ama nimeze.
Nimeze.
That is what we are doing to God.
Hivyo ndivyo tunavyomfanyia Mungu.
So Mungu akaniambia, listen my servant, look at this person. I heard the voice of God saying, that is why the marriage is broken.
Nilisikia sauti ya Mungu
Number two, that is why it's poor. Number three, that is why it's lonely. Number four, that is why it's rejected. Number five, that is why it's about to die. Because they don't honor me.
kwa sababu hawaniheshimu mimi Mungu.
And God said, go and report that message.
Na Mungu akasema, enda wapelekee huo ujumbe.
Here I am to you.
Ndio huyu mimi hapa kwenu.
You accept the message or you reject.
Unaupokea ujumbe ama unaukataa?
Thou says the Lord,
Mungu anasema,
where is God's honor?
iko wapi heshima ya Mungu?
Heshima ya Mungu iko wapi? Munapimbita kila kitu na ile mifupa ndio naweka kwa mdomo ya Mungu. Na unataka Mungu akubariki? Unataka Mungu atembee na wewe? After umekunywa pombe, umeenjoy life pale nje, Mungu amekubariki, you enjoy yourself. Wakati ule umekuwa kamzee, meno imeisha, nywele imebadilika, ndio unataka kuja kwa Mungu. So God said to me, hata hawana mapepo, hawana, no, no, no. They don't need deliverance. They only need to make a decision to honor me and change from evil to doing what is good. I will bless them.
Tawabariki.
Simama kwa miguu yako. Simama, simama, simama. Niliamka nikilia, nikiuliza Mungu, oh my God, what is this? Kumbe this is the reason why we are sick in the body.
Kumbe hii ndio maana tuna magonjwa kwa mwili.
And God said to me, it is not Satan.
Mungu akasema si shetani.
Shetani hayuko hapo.
So wale mnasema shetani toka, shetani, no, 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 no. The moment utaanza kuheshimu Mungu, the situation will change around you. Satan is not even near where you are.
Shetani hayuko hata karibu nawe.
By the way, let me tell you something, I repeat again. Kwa mtoto wa Mungu ambaye ameokoka vizuri, it's not easy for Satan to go inside.
Wacha nikwambie kitu.
Because the Bible says in Colossians 3:3, tulikufa, maisha yetu ikazikwa kwa Kristo. Naye Kristo ndani ya Mungu. Unafikiri ni rahisi sana shetani apenye mwamba Kristo na Mungu ndiye akufikie? It's not easy. Lakini sisi wenyewe tunapokosa kumheshimu Mungu na tunamhesabia makambi, takataka, zile vitu zimebaki, zile sisi wenyewe hatutaki. That's why we are where we are today. And God said, I must tell you, this is the cause of your problem.
Na Mungu akasema lazima niwaambie hiki ndicho chanzo za shida zenu.
Please get me right. It's not Satan. Satan is not the cause of your problem.
Nipate vizuri, shetani au
Your choice not to honor God is the cause of your problem.
uamuzi wako kutokumheshimu Mungu ni chanzo za shida zako.
Najua leo hakuna imani, lakini nitaripoti na nikiripoti nikimbie niende. I must tell you what God said. I don't want you to follow me because I cast demons away.
Lazima niseme kile Mungu alisema. Sitaki mnifuate kwa sababu ninatoa mapepo.
But I want you to follow me as I follow Christ because I tell you the truth, what God said.
Nataka mnifuate ninapomfuata Yesu kwa sababu nawaambia ukweli.
This is the message from God.
Huu ndio ujumbe wa Mungu.
Where is God's honor?
Iko wapi heshima ya Mungu?
Where is God's position?
Iko wapi nafasi ya Mungu?
Why are we giving God defects and blameless and lame and blind? Whereas we want to enjoy the best, want to enjoy best side, want to enjoy this. What about God?
Je, na Mungu?
The Bible says, do not be deceived.
Usidanganyike.
As a man soweth, so shall he reap.
Apandacho mtu ndicho atakachokivuna.
Usidanganyike kwa sababu apandacho mtu ndicho atakacho vuna.
Atakivuna. Atakachokivuna.
Kwa maisha yako, sema nyuma yangu, kwa maisha yangu, kila hatua Mungu nipe neema ni kuheshimu kwanza.
Kwa maisha yangu, Mungu nipe neema, nikuheshimu kwanza.
Ni kuheshimu kwanza.
Nikuheshimu kwanza
Kwa jina la Yesu.
kwa jina la Yesu.
Amen.
Amen.
When you listen to this message,
Unaposikiza ujumbe huu,
the Father told me, those who listen to this message, the message will heal them, will deliver them, will bless them.
Baba aliniambia wale watakaosikiza ujumbe, ujumbe huu utawaponya, utawakomboa, utawabariki.
Jinsi nilikuambia, kuna wakati mimi kama mchungaji ninataka nikubariki, ninataka nikuombee, lakini please usisahau kwamba I have a master who commands me what to do, what not to do. He said, wait, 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 my servant. That is good, but some have no demons. It's their own choice not to honor me in fight sickness, in fight attack, poverty, all this problem.
Hawana mapepo, ni uamuzi wao.
But the moment you begin to honor God,
Ukianza kumheshimu Mungu,
give first priority in your health.
mpatie nafasi ya kwanza kwa
You dance for him. I will dance. Yeah? The talent Mungu amekupatia, what are you doing? How is it glorifying God? The money God has given you, have you given him 10% or you eat everything?
unakula kila kitu.
Na hata the last one ndio unakumbuka, oh, there is God. Na hata hiyo kadogo umebaki nayo bado unavuta, unakavuta, kanabaki mfupa. Hata umpatii kwa mkono, unaweka kwa mdomo. To say, chukua ama nimeze. So who are you telling this?
Unaambia nani haya?
Where is God's honor?
Iko wapi heshima ya Mungu?
I'm still shivering. I've not recovered from that shock.
Bado nitatetemeka.
Because God said, no, wait.
Mungu alisema hapana, ngojea.
I want to show you the cause of some of the problems.
Nataka nikuonyeshe chanzo za hizi shida.
And this is a message.
Na huu ndio ujumbe.
So examine yourself as I also examine myself. You examine yourself as I examine myself. What really are we giving God?
Ni nini tunampatia Mungu
After he has done all this to us,
baada ya kutufanyia haya yote?
he has saved us from death.
Ametuokoa kutokana na mauti, ametubariki na chakula na maji, ametupa familia,
He has blessed us with food and water. He has given us family. He has given us job that we are doing.
ametupa kazi tunazozifanya.
Where is his honor?
Iko wapi heshima yake?
So kutoka leo, kwa yote unayofanya, kwa yote unayofanyia, kwanza weka Mungu mbele. Okay? Hata yale tunafanyia majirani zetu, zile vitu tunafanya kwa watu walio na mahitaji, the sick, whatever, the in prison, those sick, in need. Don't always give them what you don't need. Give them the best.
Usimpatie Mungu kile ambacho huhitaji, mpatie kile chema zaidi.
Because sio yeye unaheshimu, unaheshimu Mungu aliyemuumba. Sema amen. Sema amen.
Amen.